Dr. Kimei, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Utafuatiwa na Naghenjwa Kaboyoka.
Uchumi wowote unapobadilika haraka sana, sekta ya elimu inatakiwa na yenyewe iweze kujibadilisha na kuwa bunifu ili iweze kutengeneza wahitimu ambao wanakidhi mahitaji ya wakati huu. Sasa tukiangalia na tukijaribu kufikiria kwamba tuko wapi na tunaenda wapi katika dunia hii, utajikuta kwamba sekta hii inatakiwa ibadilike sana kwa namna ambavyo tunaenda mbele. Sekta ya viwanda ilipobadilika, industrial revolution ilivyoingia, tija kwenye kilimo iliongezeka sana, na hivyo bei za vyakula zikashuka, kwa hiyo faida kwenye kilimo ikashuka pia. Kwa hiyo watu wakaamua kukimbilia mijini wakapata kazi, kwa sababu viwanda vile vilikuwa vinazalisha ajira. Lakini sasa hivi viwanda havizalishi ajira. Bahati mbaya, ukileta kiwanda chochote kikubwa utakuta kwamba robots wame automate na through artificial intelligence, unakuta kwamba pengine ni maroboti yanafanya kazi. Hata kule mabenki, kwenye mabenki yetu sasa hivi unakuta kwamba watu hawaajiri, watu wanaajiri watu 400 sasa hivi hawaajiri kwa sababu tunatumia sim banking, tunatumia vitu kama hivyo ambavyo vina replace employment ya watu. Sasa tunakoenda, hii karne sio ya viwanda vya ambavyo ni labor intensive, ni karne sasa ambayo ya tehama, na hii tehama inatupeleka mbali sana tukijifikiria vizuri. Tukijifikiria vizuri tutafanya mambo mengine, na ni kweli kwamba vyuo hivi ambavyo tumekuwa tunazungumza toka asubuhi kwamba tuviboreshe, tufanye hiki na kile, tukichunguza utaona vyuo hivi vya ufundi vya kuwasaidia vijana wetu wapate maarifa na ujuzi, waweze kutenda kazi na waweze kujiajiri, pengine kwanza havifai kwenye karne hii, havina karakana na vifaa vya kufundishia vitu ambavyo vinahitajika kwenye uchumi wa kisasa, kwenye uchumi huu ambao sasa hivi ndio tunakwenda. Na mtu akisema kwamba hatujui tunakwenda ni mtu ambaye haoni, kwa sababu ukweli ni kwamba tunakwenda ni tofauti. Sekta zinazozalisha ajira ni sekta za huduma, mawasiliano, itakuwa sekta kama za usafiri, uchukuzi, sekta ambazo afya, elimu itazalisha, utalii itazalisha, utawala, sales and marketing. Lakini ukiangalia upande wa viwanda hawatazalisha kwa sababu automation imefika mbali sana na tija imekwenda mbali sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tunapoangalia hivi vyuo kuvipa uwezo, lazima tu na walimu wale lazima wapite kwenye mafunzo tofauti na waweze kuidentify ni kitu gani ambacho watafundisha ili kiweze kuwasaidia watu. Sasa niseme mimi kitu ambacho nakiona, Mheshimiwa Spika, ni kwamba vyuo vilivyo kila kata kwenye makata kuna vyuo. Sasa vyuo hivi usipofanya vikawa specialized, hutaweza kuvi equip na vile vitu ambavyo vinahitajika, hutaweza. Kwa lazima viwe specialized na vitangazwe kwa wananchi, wajue kwamba nikienda Bukoba nitapata chuo ambacho kinatengeneza, watu wanajifunza kutengeneza simu. Au nikienda Lindi kule nitapata watu ambao wanaweza kutengeneza mashine au wakahudumia mashine za oil and gas and so forth. Kwa hiyo lazima tuvifanye viwe specialized kidogo, angalau kuwe na specialization kidogo ili tujue ni vipi viko wapi. Lakini nikisema kule kwangu mimi kuna vyuo viwili, Mshiri na kingine kiko kule Mwika. Hakina hata walimu. Hawa walimu wenyewe hata hawa ambao nasema kwamba ni wakale, ambao sidhani kama wanaweza wakacope na skills zinazohitajika, bado hawapo hata hawa walimu. Kwa hiyo nataka niombe kwamba pengine kwanza hiyo kanzidata ya walimu wa vyuo hivi vya ufundi na stadi mbalimbali ijulikane ili waweze kuwa allocated properly. Haya majengo ambayo yamekaa idle, hayaendeshi kozi zote kwa sababu ya kukosa walimu, yaweze kutumika na, lakini cha msingi ni kwamba wapate retraining, wapelekwe hata nje, tuite hata tukikaribisha wageni wa China, watu wa Hindi wakaja wakatuonyesha wao wanafanyia na wanaendaje, kwa sababu nchi nyingi sasa zinajikita kwenye upande wa elimu. Training ya mambo haya ya huduma, mambo ya huduma na nini na nini na kutengeneza vitu vya kisasa, sio kutengeneza vitu magari hata magari manual siku hizi hamna kabisa. Sasa niseme hivi kwa sababu watu ni wengi sana wa kutrain, hebu tufikirie wazo moja. Kwa mfano tunasema mambo ya sio skills, soft skills za watu kuwa na tabia ya kuweza kujituma, kuweza kuheshimu kazi na kadhalika, zinapatikana zaidi kule JKT. Ukienda JKU sasa hivi ukianza kupigwa nani, kupiga Mark time pale vizuri, alafu jioni ukafundishwa skills. Ukafundishwa skills zozote hizi ambazo tutakuwa tumesema Ruvu wafundishe hiki na hiki na hiki. Ukifundishwa hivyo, ukimaliza pale baada ya miezi 3 au miezi 6, unaenda unaajiriwa na utakuwa na heshima na utakuwa mwaminifu na utafanya kazi vizuri, kwa sababu umejifunza discipline na umejifunza skills kwa namna ambayo itasaidia sana watu. Mimi nafikiri hiyo ndio njia ambayo inaweza ikafanya kwa haraka sana watu ambao wanamaliza form 6, hata wanaomaliza university wanaambiwa nendeni, piteni kule, mtapata skills kwa haraka zaidi, kwa ujumla kwa haraka zaidi, na kule kuna vifaa vya kufanyia majaribio na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafikiri kingekuwa ni kitu cha msingi. Lakini pia niseme kwamba kuna haja tukizingatia kwamba kuna haja ya kuwa wabunifu kwenye hii nyanja ya TEHAMA. Kuna haja ya vyuo vyetu hivi vikuu sasa hivi viwe na vitengo, kila chuo at least kiwe na kitengo jamani cha incubation, ambapo mtu akiwa na wazo lake anaenda kwenye kituo kitivo au kituo kile kitengo kile cha chuo kikuu, wanamsaidia kuboresha na kumuonyesha namna gani anaweza aka implement. Wanaweza wakamuonyesha pia kwamba pengine mashine za namna hii zinapatikana Temdo, zinapatikana wapi, hebu tukusaidie. Wanamsaidia kina take off, wanamwachia anaendelea, na watu wataajiriwa wengi. Lakini kwa namna hii ambapo tunaona, mimi naona kuna shida sana. Ujasiriamali haufundishwi darasani, unafundishwa kwenye field. Mtu kama umemaliza, kama usipopata on job training hutaweza. Sasa hivi vyuo vina watu, walimu wako wengi ambao wana retire, maprofesa wana retire, wajasiriamali wengi nao wana retire. Kwa nini tusiwapeleke tukawaombe waanzishe hivi vituo, hivi vitengo, ili watu waweze kupata skills zao, wakajifunza, wakafanya. Kuna mmoja alisema kwa nini na Dewji hawaandiki vitabu? Watu wakajifunza kutoka na Dewji wakaimplement mambo ambayo yataleta tija katika nchi yetu. Mimi nafikiri kwamba kule kwetu kwenye jimbo letu mheshimiwa, na nitafurahi sana kama kweli tutaweza kupata specialization ya mambo ya kuchaka.
Mheshimiwa Dr. Kimei, muda hauko upande wako.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.